Semekana kuwaiba mifugo katika eneo la Loruk na kufanikiwa kurejesha mifugo yote ikiwemo ng'ombe 47 na mbuzi zaidi ya 250. Majangili hao ambao wanakadiriwa kuwa zaidi ya 20 walivamia boma moja eneo la Loruk kabla ya makabiliano makali kuzuka, huku polisi wakifanikiwa kuwafurusha. Hii ikiwa ni hili likiwa ni jaribio la tatu kwa chini ama katika kipindi cha mwezi mmoja ambapo polisi wamezima jaribio la wezi hao. Katika shambulizi la juzi, mtu mmoja alipigwa risasi na kuuawa eneo la Ngaratuko baada ya jaribio la wezi wa mifugo kufeli.
Our security team, which was on standby, managed to repulse the bandits. We managed to recover a number of animals, 275 flocks of sheep and goats. We also managed to recover 30 heads of cattle, and our patrols are ongoing. And we assure members of the public that the security team, the multi-agency security team, is on standby to ensure that the livestock are well taken care of, and peace prevalence, which we have experienced some few days and some few months ago, is sustained. Maybe I would like to call upon the herders to take care of their livestock, not to leave them to roam alone. They should take care of their livestock, and then they should coordinate and make sure they communicate with the security agency. We have had a lot of successes. We associate these successes and we attribute these successes with the coming together of all the several teams, including the NPRs, who have really played a good role in ensuring that they share information with us. They are the people who understand the ground, and our operation actually has been intelligent.
Tuangazie taarifa.